Mkandarasi wa hiki kipande cha barabara cha Tungamaa kwenda Pangani, nadhani ndo mmetupokea, si ndo nyinyi? Na nyinyi msizingue, mko nyuma ya muda. Nimesimama hapa kuzungumza ya kwa Msisi Mkata, sasa ninakoenda huko hatuchekeani. Hii barabara mko nyuma ya muda. Mmesaini mkataba lini? Who is the project manager? When did you sign the contract with the government? Tell us, when did you start? When did you sign the contract?
We signed 2021 August, and we commenced at April 2022.
Yes. Yes, exactly.
Yeah, 2020.
April last year.
Yes.
You are 19 months on site. Is that correct?
Yes.
Exactly. 19 months has already elapsed.
Yes. And you are supposed to be at 48.6% according to the contract.
That's the plan.
That's the plan?
Yes.
No. As of today, you are supposed to be at that level.
Yeah.
But right now, you stand at 29.3. You are behind by 19.2%. I want to know why you have delayed and what measures you are taking to catch up with the lost time.
Honorable Minister, we last year the abnormal rain at this area is a little bit delayed for our project. And what we take our plan is we will mobilize more resources to invest in the project to catch up the progress on time. We will finish on time for this project.
Hawa wakati wanasaini mkataba hawakujua Tanzania tuna misimu ya mvua na kiangazi. Kwa nini sababu wanazozitoa kwamba kulikuwa kuna mvua mwaka jana? Ina maana wakati wanasaini hawakujua kwamba tuna msimu ya mvua na kiangazi. Huu mradi hauendi vizuri, mtendaji mkuu. Sasa hizi asilimia 19.2 ambazo wako nyuma, umechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri, pamoja na hatua ambazo tumeweza kuzichukua ni kwamba tumemwelekeza mkandarasi aongeze vifaa na awe na schedule of activities ambayo, yani mpango kazi ambao unaendana ku catch up hiyo yani kile kitendo cha yeye kutokuwa kwenda na wakati. Kwa sasa hivi yuko nyuma kwa asilimia 19 ya mpango wake wa kazi, na tarehe 14 mwezi Novemba tuliwaita makao makuu kukaa kikao cha high level, na baadaye tarehe 28 mwezi huu tumewaita tena kuona je, yale tulikubaliana katika kikao cha tarehe 14 wameanza kuyatekeleza. Kwa hiyo mkuu, Mheshimiwa Waziri, nitaendelea kufuatilia kuona wanafanya kile ambacho tulikaa nao tarehe 14 Novemba kama tulivyokubaliana.
Mtendaji mkuu, hao wakichelewa mnachukua hatua gani?
Everything.
Tunabembelezana tu. Mmechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri, katika mkataba kuna kipengele cha kumkata hela liquidated damages, na sisi tayari tulishaandika barua ya kuwapa notes kwamba wakishindwa kumaliza mkataba wakishindwa kumaliza kazi ndani ya muda uliopangwa, basi sisi tutaanza kumkata liquidated damages. Iko ndani ya mkataba na tumeshawapa hiyo notes kwa barua.
Hivi mnajua Watanzania tunaowacheleweshea kupata lami kama ni kuwalipa gharama yake, unajua? Yaani wananchi hawa, serikali ishaleta fedha, lakini mkandarasi anatuchelewesha, huyu msimamizi wa mkandarasi anatuchelewesha. TANROADS niliwaambia nileteeni barabara zote ambazo ziko kwenye worst case. Hii hamkuleta. Hii haimo kwenye barabara ambazo mmeniletea. Sasa umeona ni kwa nini nimemfukuza mkurugenzi wa barabara Boniface Mkumbo. Kama mkurugenzi wa barabara amekuwa ni sehemu ya kusababisha haya. Umeona ni kwa nini nimemsimamisha kazi. Sasa na huyu ambaye amekuja acting mkurugenzi wa barabara yuko wapi? Wewe hutaki kuwa ofisini.
Unatakiwa unazunguka nchi hii unaniletea taarifa ya miradi ambayo inasuasua ili tuchukue hatua. Na mkurugenzi mtendaji, kama utachukua hatua ndani ya muda unaotakiwa, nitamshauri Mheshimiwa Rais akubadilishe. Hatuwezi kuendelea hivi. Kwa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa miradi TANROADS, tumekuamini, tumekukaimisha ili usimamie haya. Umeona hii, nimekuja na wewe ili uone. Na yule aliyokuwa kabla yako kuja kumtoa hapo imekuwa mbinde kwa sababu ya kulindana. Sasa mkurugenzi mtendaji, baada ya hao utakuwa wewe usipobadilika. Haiwezekani, mimi siwezi kwenda kwenye kila kipande cha barabara ninawaamsha. Nyinyi muamke kabla sijawaamsha. Tumeelewana? Sasa hiyo mipango ambayo umeniambia, naenda kukagua hii barabara, lakini sitaki wakandarasi wa aina hii. Kuna yule CR7, hawa ni CR15, unaweza ukakuta ni mtu na binamu yake. Yule CR7 ni shida, miradi kama sita imesimama kwa sababu ya kurundikiwa miradi. Hii barabara ya kwa Msisi Mkata, ndugu wananchi, mmesikia mipango ya serikali. Sasa ngoja nikakague barabara hii ambayo hawa wanatuchezea.